Tolbaga nywele sauce mwenyewe. Tolbaga, vipi?
Poa poa.
Uko salama?
Kabisa.
Uko fresh kabisa?
Kabisa kabisa.
Kila kitu iko sawa?
Labda wewe.
Bila mimi niko fresh nashukuru.
Asante sana.
Wacha tuongee about AU.
Yes.
Ina trend sana. Tumeona pale baba then, like tumeona pale alikuwa pale KICC akiombewa pale, tunaona pale akiendorse Sakaja. But before that, maybe tuambie wewe unaonaje maneno ya AU ya baba?
Maneno ya AU, mimi kama Tolbaga Nywele Sauce, kwanza mimi ndio bunge Prime Minister Kenya and abroad. Kwa hivyo mimi ni supporter sugu wa Raila na supporter sugu wa Ruto. Sababu Raila alisema ukimsupport, msupport na vitu zake zote, vitu zake. Mpaka manguo zake, mpaka vitu zote zina support. Kwa hivyo nikitaka kuanza siasa lazima niseme Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Point number one. Point number two, sahi mimi siko Kenya. Mimi niko tu Kenya mwili, lakini kiroho niko AU. Niko Addis Ababa sahi. Raila alisha win, imebaki tu kutangazwa. Na leo ndio tumejua wale mapastors wote wa kusema ukweli Kenya walikuwa kwa Raila, kwa sababu mimi I don't think kuna pastor mwenye aoni hii ya kwamba Raila anaenda kuwin. Kwa hivyo pastor yote mwenye kuenda huko, huyo si pastor wa ukweli. Pastor wa ukweli wote walikuwa kwa Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo tunajua wale mapastors wenye walikuwa pale ndio mapastors wa kusema ukweli. Na kama pastor ndiye anaweza ona, kama nani, Pastor Ezekiel ndiye anaweza ona Raila anaenda kuwin, we ni nani? Na Pastor Ezekiel ndiye anatupea nyota ya bibi, nyota ya kazi. Mimi Walter, kuna siku nilienda kwa Ezekiel kuoa, ilikuwa imenishinda. Nikaenda kwa Ezekiel akaniombea nyota ya bibi.
Ai.
Kutoka tu Mombasa hadi hapa nilikuwa na jamu ya wanawake karibu nirepiwe.
Ai.
Jamu ya wanawake karibu nirepiwe. Na umejua amenipea nini? Amenifunga tu uzi ya nini hapa hivi? Uzi ya handkerchief. Nilikuwa na jamu ya wanawake mpaka muhindi alinikatia.
Ai.
You look familiar, you look handsome. Muhindi akanikatia. Juu ya nyota ya Ezekiel.
So Ezekiel ako na nyota yao?
Mapastors wenye wako na nyota hii Kenya ni wawili. Pastor Ezekiel na Pastor Owuor.
Hao tu.
Pastor Owuor anaweza danganya Mkikuyu auze shamba yake Mount Kenya, ampelekee pesa yote Bondo. Wewe unafikiri ni kazi rahisi? Pastor Ezekiel ndiye anakuombea unapata nyota ya mwanamke.
Ai.
Mimi aliniombea nikapata mpaka jamu ya wazungu kwa barabara. Muhindi karibu ani rape. Juu ya Ezekiel ameniombea.
Pastor Kanyari je?
My friend, Kanyari ni mkora ule mwenye anabeti. Huyo ni mkora huyo. Pastor mwingine wa ukweli Mackenzie. Wewe unafikiri kudanganya Mluhya atoke Kakamega, awache tingatinga, awache unga, awache omena, awache mboga, aende akufie kwa msitu atakukufa bila kula, unaenda kuona Mungu, unafikiri ni kazi rahisi? Bwana Mackenzie pia ni pastor wa ukweli bwana. Kwa hiyo pastor wa ukweli hapa Kenya ni watatu. Mackenzie, Ezekiel na Pastor Owuor.
Hao ndio tu.
Hao tu peke yake ndio pastor wa ukweli. Na wale mapasta wenye walikuwa kwa Raila Amolo Odinga.
Leo pale
Pastor wenye wanadanganya hii Kenya, Ole Sapit. Ole Sapit. Huyo ndio pastor wa uongo na Kanyari. Hao ndio hawakuenda kwa Raila. Hao ndio mapasta wa uongo. Kwa sababu hii kitu ya Raila imeonekana wazi mpaka mtu mwenye ajui Mungu kama mimi naona Raila asha win. Kwani Kanyari hajaona aje? Ole Sapit hajaona hiyo aje? Na Ezekiel ashaona. Kwa hivyo hao ndio mapastors wa uongo. Sisi hapa Kenya tunajua Raila asha win AU. Na sisi ile tu siku yenye Raila atatangazwa AU, tuone tu mzee amebeba Biblia hivi. Hiyo siku ndio nitakuwa nalala kama mguu iko ndani, mkono iko nje na mawe tano tano tukilinda serikali ya Ruto. My friend.
Ai.
Sisi bora tu Raila win AU. Kwa sababu serikali ya Kibaki tulikuwa ndani mkate nusu. Hatukupewa hizi vitu zetu tumepewa. Serikali ya Uhuru Kenyatta tukadanganywa handshake, hatukupewa. Huyu Ruto ndio nilimpiga na mawe, huyu Ruto ndio nilimvalia sufuria kwa kichwa, huyu Ruto amenipea Minister of Finance. Mkikuyu sahii anauza ngandamia, cabbage, waru, dawa ya mende, sumu ya panya na pesa yote inalala Homa Bay. Hiyo si ni Mungu? Sio ni Mungu? Kama wewe huoni wote, hiyo ni Mungu.
Umesema pesa inalala wapi?
Pesa inalala Homa Bay. My friend, stima sahi watu wa Siaya, stima tumefanya wiring mpaka ndani ya maragwe, ndani ya